Katika Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila mtu anywaye maji haya ataona kiu tena. 14, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo, nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Nataka ufahamu mwanadamu kwamba katika vingi unavyovitafuta na vingi unavyohangaikia, iko kiu au ziko shauku ambazo unatamani au ungetaka uwe. Shauku hizo umeamini unaweza ukapata majibu yake ndani ya hivyo vitu. Usione mwanadamu kama ni kijana anahangaika kutafuta binti, anajaribu kuzini na yule, akizini naye anaona ni kama bado hajakidhi viwango, anatafuta mwingine. Ndani ya vile vyote anaona kiu ya namna kadha wa kadha ambayo anadhani majibu yake yamo ndani ya vile vitu. Sasa kimsingi Yesu hapa alikuwa hazungumzi tu kwa habari ya kiu kama kiu ya maji. Kijana, utakutana na kiu ya zinaa. Sikia nikwambie, usio ukaamini yani kuwa tu ni mtu fulani una mahisia ya zinaa yamekukaba shingoni. Sio ukaamini neno la Mungu au ndo uliumbwa hivyo. Hapana, umejaa mapepo, umejaa mashetani. Na njia pekee ya kuondoa hiyo kiu sio vitu unavyovitafuta. Wakati mwingine unaweza ukajikuta ni kama una uhitaji fulani wa fedha mkubwa, wewe hauna uhitaji mkubwa wa fedha, hivyo wewe una kiu ya fedha usiojua inakotokea. Na ukibeba imani sawasawa, ukibeba Mungu sawasawa, Mungu aweza kuwa mbadala wa vitu vyote. Ndio maana maandiko yanasema yeye ni yote katika yote, ndani ya yote. Wanaokuambia tafuta hela wanakupoteza. Mtafute sana Mungu, usitafute hela. Mtafute sana Mungu. Mungu ni yote katika yote, ndani ya vyote. Ni burudani, ni furaha, ni kila kitu, ni nguvu zinazopita nguvu zote, ni uzuri unaopita uzuri wote, ni ridhiko unaopita ridhiko lote, ni utoshelevu unaopita utoshelevu wote, ni kitu kinachopita kila aina ya fahari, kila aina ya uzuri ambao dunia inaweza ikawa inawatazamisha wanadamu kwamba vitu vingi vya maisha haya vina thamani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi nikwambie, usitafute fedha. Fedha ina uwezo mkubwa wa kusogezea malaya karibu na wewe. Fedha ina uwezo mkubwa wa kusogeza karibu na uharibifu. Tafuta Mungu, usitafute fedha, usitafute mali. Tafuta Mungu awe mwingi kwenye maisha yako, aongoze, atawale, awe ni kila kitu katika ujumla wa maisha yako. Tafuta Mungu, Mungu awe ni kila kitu kwenye maisha yako. Nikusihi sana sana sana, tafuta Mungu, tafuta sana sana Mungu, tafuta sana Mungu kwenye ujana, kwenye uzee, kwenye ubinti wako, tafuta Mungu sana. Mungu awe ni kila kitu, Mungu awe ndo kiongozi. Patikana sana kanisani, sana kila siku baada ya kazi, patikana kanisani. Amini usalama, ujana, ubinti wako, ndoa yako, watoto wako, familia yako, mume wako, mke wako. Amini usalama wake uko kanisani tu, uko kwa Mungu tu, na hauna njia nyingine wala mbadala mwingine wa aina yoyote wa wewe kuwa salama isipokuwa kuwa karibu na Mungu. Aina nyingine yoyote ya maisha unaweza ukajaribu kuishi ukataka kuwa kweli, unaweza ukajaribu, lakini katika yote ni aina mbalimbali za maisha ambazo hautaweza kuwa na majibu ya kudumu ya mwanadamu ni nani na mwanadamu alitakiwa kuonekana kwenye sura gani. Mwisho yote utaishia kuwa ni mtu ambaye utatumia nguvu kubwa na utajiumiza katika mengi bila kuwa na majibu ya moja kwa moja au kuwa na hali ambazo ulikuwa unazitaka, kwa sababu kwa sehemu kubwa mwanadamu katika kupambana na kutafuta kwako kuwa na hali mbalimbali, kuna hali unazotaka zingefunika maisha yako, zingeongoza maisha yako, lakini mwisho yote Hali hizo sizo hali ambazo moja kwa moja zinaonekana zikiongoza na kutawala maisha yako. Sababu ya kwanza kubwa kabisa ni kwamba wewe mwanadamu, kuna sura uliitaka ila hujui inapatikanaje. Mimi nimekuja kuambia sura hiyo inapatikana ndani ya ibada na kuabudu. Neema ya Kristo sio pamoja nawe, nikutakie wakati mwema.